Namna sasa ni huko mkoani Njombe. Mkuu wa wilaya Njombe Ruth Msafiri amewaagiza viongozi wa serikali ya kijiji cha Igoma wilayani humo kuacha tabia ya kukaidi maagizo ya viongozi wa wilaya ili kuepuka migogoro inayochelewesha shughuli za maendeleo.
Msafiri ametoa agizo hilo kufuatia mgogoro wa ardhi unaohusu hekari 842 zilizokuwa zinamilikiwa na familia moja kijijini hapo na baadaye kuchukuliwa na serikali ya kijiji kufuatia operesheni Sogeza ya mwaka 1994. Taarifa zaidi na Tatu Abdalla kutoka Njombe.
Mgogoro wa ardhi katika kijiji cha Igoma kata Ihungilo uliodumu kwa zaidi ya miaka 20 umeamuriwa kumalizika ili kuruhusu shughuli za kiuchumi kijijini hapo ziendelee. Afisa ardhi wilaya Njombe Tadei Kabonge amesema mgogoro huo umetokea baada ya familia ya mzee Stephen Danda aliyekuwa mkazi wa kijiji cha Ruangu ambaye alihamishwa kijiji cha Igoma miaka ya 1990 kufuatia operesheni Sogeza na hivyo baadaye kurudi kijijini hapo kuomba kupewa eneo la kulima na kukubaliwa na serikali ya kijiji hekari 375.
Tumeridhika kwamba inawezekana kweli lile eneo lilitengwa wakati wa operesheni vijiji kwa shughuli za machungio, ingawa baadaye kijiji chenyewe kilibatilisha kikagawagawa baadhi ya maeneo watu wapande miti. Hii familia ilileta maombi kwenye kijiji cha Lwangu na kijiji walivyotuambia sisi walipatia familia hekari 1. Sio serikali ya kijiji ilibariki, ikaisha mkono kwa wananchi wakabariki. Kwa hiyo tukasema wanaohitaji kulima chai eneo hilo wajiorodheshe. Kwa hiyo walijiorodhesha.
Kwa upande wake Adam Danda ambaye ni mtoto wa Steven Danda amesema serikali ya kijiji hicho cha Igoma haijawahi kuonesha mipaka eneo lililopewa, hivyo kusababisha mgogoro huo. Huku mwenyekiti wa kamati ya ardhi Nolasco Malikula akishutumu familia hiyo kuingilia eneo lililochukuliwa na kijiji kutoka kwa familia hiyo.
Alitupigia simu mwezi wa kwanza kutuambia kwamba nimeambiwa mmepanda eneo miti katika eneo ambalo nimenunua kwenye serikali ya Igoma na mtawafunga. Sisi tukavunja kwa tukaendelea kufanya kazi.
Kuwa mtaji aliyegawa eneo lingine alikuwa na ng'ombe, akawa anachungia humo humo ng'ombe zinakula miti. Baada ya kuhamasishwa juu ya kilimo cha chai, serikali ya kijiji kwa kupata maagizo kutoka katani kwamba wananchi walime chai.
Kufuatia sintofahamu hiyo, mkuu wa wilaya Ruth Msafiri amewataka viongozi hao wa serikali ya kijiji kurejea maamuzi ya kikao kilichoitishwa tarehe 7 mwezi huu mwaka 2017 na afisa tarafa ya Njombe kuonesha mipaka ya eneo la familia hiyo, na ndipo shughuli zingine za kilimo zifuate katika eneo la serikali ya kijiji.
Kwamba kabla mjafanya shughuli yote katika eneo hili, wapelekeni mkawaonyeshe. Mmenielewa? Maanake ni kwamba nini, muonyeshane. Hata afisa tarafa mwenyewe angeweza akasimamia, lakini anajua nyie mlichokushazungumza mmeelewana. Wapelekeni mkawaonyeshe kusudi nini, muweze kujua kwamba huku ndio kwenu na huku ni kwa kijiji.
Tatu Abdallah, TBC, Njombe.